One which we want to actually looked into is the TSC Act.
We are requesting that pre-primary be reverted back to the national government. Why? Currently, county government is only providing infrastructure and teachers. After that, nothing happens. So there's no quality assurance, there's no follow-up, so there's nobody monitoring what those teachers are doing. Then number three, there is overcrowding in our schools.
And it was very, very involving, very nice, very good to listen to the students, to listen to Mama Mboga, to listen to the professionals. It has been very inclusive. And I want to believe that with this kind of ideas, the task force will give a very, very good report, which will make the basis of what CBC will become.
Kila mtu amekuja ameongea, na kwa sasa najua wengi mnajiuliza kwamba jawabu ni nini. Jawabu ni kwamba sisi sote bado tunazungumza, tumechukua yale ushauri ambayo Wakenya wametoa, hisia za Wakenya, mambo ambayo wameweza kupendekeza. Sasa ndiposa kama jopo tukae pamoja tuweze kutathmini, na hata tukitathmini katika yale mambo lazima tena tutawaregeshea Wakenya nini feedback, tuambie katika kutizama ile tathmini yetu, hivi ndivyo tumeona Wakenya mlizungumza hivi na sisi tunaona hivi, sasa ni vipi tutasonga pamoja.
We look forward to the release of that report as the education sector continues to undergo several changes. Now, meanwhile,